Studio time hapa, na hii ni time ya mgeni kuweza kujiintroduce kwenu muweze kujua ni nani ambaye tuko naye studio time hii.
Pam pam.
Yeah. Kwa jina naitwa Emmanuel John, hiyo ni ndio jina langu kabisa nililopewa na wazazi, lakini alimaarufu kama Mabi.
Mabi.
Yes.
Mabi ni nani?
True that, true that.
Mabi.
Yeah.
Mabi, yani hilo Mabi imetokana na Emmanuel John Mabilika. Sasa shuleni kipindi ndio nimeanza ordinary level, yani ile kuitwa Emmanuel Mabilika. Sasa watu wakawa ile la mwisho ndo wananiita sana. Mabilika Mabilika, end of the day wakaanza kuona wanafupisha. Sasa Mabi Mabi.
Mabi, Mabi.
Nikachukua kama sa nickname. Yeah.
Okay, true that. So Mabi ukaenda moja kwa moja mpaka kwenye muziki, mpaka kwenye usanii, ukatokana cheka hivyo hivyo Mabi, right?
Yeah. Yes. Nikaona ina sound yani good.
True that, true that. Yeah, it sounds good though.
Yes.
Nice.
Yeah.
Na hii ni rasmi kwamba umeamua uingie kwenye muziki Bongo Flava au ulikuwepo tu?
Yeah, mi nimeanza mziki kitambo kidogo.
How long?
Yani kama 2009 ndo serious. Niko form 1 nadhani. Yes, 2009. Sema mara ya kwanza nilikuwa na rap in English.
Kwa nini? Yes.
Sasa yani hivyo imechukua muda sana ni mimi mpaka yani kuja kuchange.
Kwa nini umechukua muda kuchange wakati wewe ni Mtanzania na uko hapa hapa nyumbani?
Yep, na ndo maana yani ilikuwa ngumu sana watu kunielewa nilivyokuwa nikirap in English. Yes, that's why imebidi nibadilike sana nachana kwa Kiswahili sasa hivi.
Show me, show me, show me. Hebu nisikilizishe mimi ile kitu ambao Watanzania walishindwa kuelewa.
Yeah, nilivyokuwa na rap in English.
Yeah. Give me a flavor.
Ah, yes, kama nasemaje? When I close my eyes, I see myself, I see my daddy, and I see nobody else. And when I pray to God, I see my mama loves me, and I see my babe Roxy, and I'm from Shit Town, it's the right time, huh? For me to be a star. Shout out to my brother Kanwele, where you are, now you know what? Yes, if you got more papers, you got no haters. Na mabisho kwa mtaa utawaweza. Wale waganda landizi kuteleza. Wagas fake fame ni mimi tuna Jesus. Along the corner, my bees coming. Monte Ego Maradona, you know what I mean. Evil.
Yeah, true that, true
Okay.
Yes, it's like that.
that. Ni kweli, it's true, I would understand you more kwenye Kiswahili than Kiingereza. Sababu mimi ni Mtanzania, right?
Yeah.
Yes.
So, vipi unaonaje market baada ya kukaa toka mwaka 2009 mpaka sasa hivi ni mwaka 2017?
Yes.
Ni nini umejifunza kwenye game la muziki?
Cha kwanza nilichojifunza ni kuwa mbunifu kwanza kwenye game. Yes, na kuwa mzalendo pia. Yes, yani hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. Yes.
Kama home fast, right?
Yes.
True that, true that.
So sasa hivi tuna rap Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Sio kila mtu anaweza kuandika mistari mizuri ya Kiswahili.
Yes.
Anakuandikia nani au
Mi naandika mwenyewe, yani mi ni mwandishi mzuri sana. Yes.
Kwa nini imekuchukua muda mrefu sana kubadilisha mwenendo wako?
Nilikopo ni kwa sababu mi mara ya kwanza nikopo na mi naimba, nikopo naimba. Nikopo naimba R&B. Lakini nilivyoenda kwa producer wangu Skadi, alienda akaniangalia kwanza, akaniambia wewe kwa muonekano wako fanye imba hizi dude za trap.
Mwonekano wa nje yani hivi.
Yes, au tu akaniambia yes.
Eh?
Akaniambia fanya trap, yeah.
Usiniambie.
Akaniambia fanya trap, yes.
Eh?
Ila mimi ninaimba na pia nina rap.
True that.
So I wish huyo mtu wako naye akiniangalia ataniambia mimi naweza kufanya muziki wa aina gani.
Nani Skadi?
Timu ukiangalia unasikia fanya reggae.
Mimi yaani naona kama umeniwahi sababu ulijua kabisa mimi nakufuata, si ndio?
Aya, niambie mimi ni.
Kwa hiyo muziki kama unaweza ukaimba vipasho.
Ah, no.
Jaribu mipasho ya kizungu.
Yani shoot.
Unajua mipasho ya kizungu?
Kama akina Cardi B.
Labda unaweza kukaa Ah, ulikuwa ushakataa.
You know where I'm at. You know where I be. Ah ah, umesema ya kizungu kwa hiyo hapo sawa.
Sasa ukuniruhusu nimalize, unajua. Okay, ni msanii gani ambaye wewe amekuinspire uweze kusema kwamba hizi flow za Kiswahili zinaweza zikakaa vizuri?
Kuchana ni Kiswahili. Wa kwanza Mwana FA.
Mwana FA, yes.
Yes.
Wa pili.
Wa pili pia uandishi hata wa Fid Q naupenda. Yes.
Hivi akatokea Mwana FA na Fid Q akakwambia, hebu rudi kwenye kuimba.
True that, true that.
Tutafanyaje?
Mimi mbona mpaka sasa hivi naimba?
Ah, lakini yani ndio ikawa ndo your own ways. Unajua kama kuna mtu anakuwa
Nafanya mimi nachoangalia si ni kwamba market, mimi naangalia tu biashara. Kama muziki gani unapendwa sasa hivi. Yes, nafanya.
Umerap kuhusu nini kwenye ngoma yako?
Yaani ni tuseme tu ni maisha tu halisi yaliyotuzunguka sisi.
Maisha yanazunguka mimi na Tibu ni maisha mawili tofauti.
Yaani wote nahisi yani mimi nilichokirap mimi kwenye yani ni kwamba yoyote ile yani akiisikiliza kwamba inamgusa.
Yes.
Kwa specific, umeimba shida, umeimba jirani yangu, umeimba shule, kwa sababu pia hivyo vinatuzingira.
Yes.
Yaani wewe specific kwenye nyimbo yako umeimba nini?
Yaani nikisema kwamba nini cha ajabu. Yaani nyimbo inaitwa nini cha ajabu cha kwanza.
Okay.
Yes, nini cha ajabu. Kwa hiyo chochote kwamba ukipata ukikosa Yaani wasishangae, ni maisha tu ya kawaida. Yeah.
Okay, oi, kumbuka tuko na Vodacom time hapa design kama ni mwendo, yani ni mwendo wa kujiunga na Pindua Pindua. Kama bado hujachukua line yako Vodacom unakuwa feli sana kwa sababu hii inakupita Facebook bure, WhatsApp bure na SMS za kawaida bure. Inabidi uhakikishe kwamba umenunua kifurushi cha Pindua Pindua ili uweze kupinduka yani na hivyo vitu vyote. Au sio? Kama vipi, tufungue safe tuweze kudondoka na mchongo wetu right now.
Welcome back in the building. Na nitakwambia faida tano za kwenda na wakati kwa wale ambao wako bado outdated and outrated and everything. Cha kwanza, faida ya kwanza is unatokwa na ushamba, kwa sababu mpaka leo kama kuna mtu anaweza kawa mshamba, let's say WhatsApp au Instagram au social media au hata kutumia smartphone, unakuwa unamuuliza like wewe umetokea nchi gani au vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ile kuondokana na ushamba ni faida ya kwanza ya kuwa updated na kuwa kuna na kwenda na wakati, kwa sababu the more days zinaenda, the more technology inakuwa and dunia nzima inakuwa kwenye simu yako au kwenye internet na vitu kama hivyo. So ushamba inatoka. Kingine ni kwamba una save time, maana kuna siku nyingine mpaka leo kuna watu wananiambia, "Uko wapi nikuletee nyimbo yangu?" I'm like, "What do you mean uniletee nyimbo yangu? Kwani usinitumie kwenye email?" Unajua kuna vitu vingine ambavyo vimerahisishwa, lakini mtu anakuwa bado hajawa na upeo wa kuvifahamu. So pia ukijua vitu vya ambavyo vinaenda na wakati inakusave time pia. Kuna vitu vingine you can easily just bake them at home au unavitengeneza nyumbani kwa sababu ya technology. Na kingine ni kwamba ni njia moja ya kutengeneza pesa. Kuna sababu the way things zinavyoenda sasa hivi unaweza kutengeneza pesa nyingi sana kutokana na watu wengine ambao sasa hawajui, unaweza ukawasaidia au unaweza ukafanya kabisa ni biashara yako ya kufanya watu wawe updated, ama unawasaidia kwenye vitu ambavyo walitakiwa wawe wanavifanya, but you're going to do them for them. Alafu cha mwisho kabisa ni kwamba you're going to be updated. Tada, like duh, you are all going to be updated. So tuache kuwa na ile kwamba hii sijui ni ya vijana au sijui nini au mimi sijazaliwa mjini kwa hiyo siwezi kuvijua vitu kama hivi. Jaribu kufuata, yani pambana na hali, yani kwamba wakati unaenda hivi jaribu kujua ili usibaki nyuma yani na vitu kama hivyo yani. Jaribu kujichanganya na watu wengine ili uwe kama watu wengine sometimes. It's not bad.
True that. Ipo. Design kama hiyo no mchongo wetu kwa siku ya leo. So tufunge safe letu after a short break we'll be right back.
See.
Naam, welcome back in the building ladies and gentlemen. Baada ya hiyo short break tumerudi mjengoni kwa ajili ya kupiga story zaidi na kuweza kumjua mgeni pia zaidi na kuweza kujua ni kipi ambacho amekuja nacho. Okay, ngoma yako umerekodi kwa nani na video umefanya kwa nani?
Ngoma yangu mimi studio nimerekodi kwa Dupia Price Music pale, lakini beat ameanza Skadi, akaja kumalizia Dupi, akafanya mix na vocal.
Okay.
Yes.
Good stuff. Na baada ya
Lakini video amefanya director Eddie, sorry nilikuwa nimekosea.
Yeah, it's okay.
Yeah.
Okay, baada ya kumalizia hiyo yote na ukakabidhiwa kazi yako kuanzia audio mpaka video, ulifeel vipi?
Naam. Naam.
Ulihisi kuna kitu kimekosekana inabidi kiongezwe au ulihisi kwamba iko poa fresh, acha iende?
Kwa mimi kwa sababu ninaanza, nilivyopewa nilifurahi kwa sababu nikaona safi tu, kazi iko safi.
Wanasemaga wasanii wa underground kuweza kuanza muziki huwa wanapitia tabu nyingi sana na changamoto, which is true, zipo, lakini ni ipi ambayo wewe inakukera zaidi?
Da, changamoto ya kwanza kabisa ni ugumu kwanza wa media, yani kupata support. Kwa sababu kwa sisi ma underground, yani kupata ni ile kwanza, yani mtu kukuamini cha kwanza ni inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni support inakuwa ni ngumu sana, hata ukimpelekea mtu kazi yako kuipokea ni issue sana. Kwa hiyo support ndio kitu cha kwanza kabisa kinakosekana.
Nice. Sisi tumekupa support ili time hawezi kuweza kuitambulisha ngoma, wanaweza kuicheki pia.
Yeah. Thank you.
Nice.
Thank you.
Press play.
Yeah, yo.
Uprise music, baby.
Matt B. Hawa binadamu hapendi kuona wewe unatoboa, hapendi kuona wewe unatoboa, eti kila siku wao ndo wapige bao, ukipanda juu wanataka urudi down. Do you mad at this? So unajua nyepe nyepe za mvua
Naam, kwa nini cha ajabu eh?
Yes.
hazimzuii mgeni kwenda kwake,
Kwani nini cha ajabu?
Kwamba nikipata wanachanganyikiwa.
wala mwenyeji kula vyake.
True that.
Hey.
Ni nyimbo ambayo iko very catchy by the way, nice video pia, big up sana kwako. Je, ni baada ya kuishi maisha hayo na kuona kwamba kweli ni life story yako, you need to put it on a track, au ni usanii tu ambao umeutumia?
Asante.
Yes, yani kwamba kuna baadhi humo ni maisha yangu kabisa, mengine pia nafikisha tu ujumbe pia kwa sababu ninaona.
Okay.
Yes.
Nilikuchukua muda gani kutengeneza hii ngoma mpaka imekuwa complete?
Ni siku moja.
Siku moja tu.
Ni siku moja.
Maandishi na kila kitu, kuingia studio.
No, yani nimeandika, maana nimetumiwa beat naandika, afu baadaye ndo nikaingia studio baada ya kutuma data.
Okay.
Sasa producer wangu akatuma data kwa Dupi and then nikaingia studio sasa nikatia vocal.
Hongera, it's a good way and it's a nice way, better than
Yes, asante. Yes.
It's a nice way.
Kiingereza.
True that. Oi, design kama nini cha ajabu, au sio? Tunataka kucheck right now kupitia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana 5 Select.
Yeah.
So zidi kusukuma gurudumu mpaka dakika ya mwisho kabisa itaposema bye bye. Lakini right now, hey, banana follow you. Design kama we back in the building, CHEMBA kwa ajili ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Lakini kumbuka, Pindua Pindua ndio kifurushi pekee ambacho kinakusababisha wewe kuweza kutumia jinsi gani unavyotaka. Yaani kinakupa uhuru wa kufanya chochote kile pale unapojiunga na Pindua Pindua. Easy as that. Hii ni kwa Tongo Vodacom na ni simple sana. Yaani nyota 149 nyota 01 reli, au sio? Alafu unachagua namba 6 itakuwa imeandikwa pale Pindua Pindua.
Yes.
Huko kuendelea mbele, chagua mwenyewe kama ni cha wiki, cha siku au ni cha mwezi.
Ukiambiwa uchague star mmoja uende naye dinner out for a date usiku mmoja tu, utamchagua star gani na sababu zako zitakuwa ni zipi?
Kibongo bongo. Jokate.
Jokate, right?
Oh, why?
Yeah.
Kwa nini Jokate?
Basi tu yani nampenda tu. Basi nikiwa naye basi nitakopo, yani niko free.
Swali la kizushi, ukitoka naye dinner utalipia wewe bili au utalipia yeye?
Naam. Inategemeana.
Ah ah, itegemee, yani ndio hivyo umeshaenda out dinner.
Antalipia mimi endapo nikienda naye.
Kwa nini umesema inategemeana? Kwa hiyo ina maana kuna muda anaweza akalipia yeye.
Jibu la kwanza, no, jibu la kwanza tayari nahisi najitosheleza kwamba itategemea
Kwamba kuna
Inategemeana.
kwamba yeye ni bado upcoming artist, yule tayari ni superstar, kwa anaweza kalipia bili yule, kwamba unajua
haimaanishi
Safi.
sasa uartisti wako na ha?
Asante.
inategemea.
Inategemeana.
Unajua Mlodi, usiusingizie mfuko wako kama hauko hayupo, si ndio?
No.
Unajua unaweza ukasema hapa Dina na Jokate akakuchagulia Kempinski, ukakaa unawaza hii sasa hii Dina tena inakuwaje?
Inategemeana. Ukatulia.
So nadhani Jokate atachagua wapi?
Unaona sasa. Kwa hiyo inategemeana, kama nimechagua mimi inawezekana ikawa labda pale kona pale, mambo yakawa yameishia pale, au sio?
Alafu mnachukua takeaway mnakula kwenye gari.
Au kitu cha yadi hivi inakuwaje mfano? Okay, wewe ungemchagua nani?
Kwako. Mimi ningemchagua Rosa Ree.
Ah, kwa nini?
Yeah, kwa sababu tulisha plan kwenda out. Haijawahi kutokea ever since. Kila nikimcheki au akinicheki nakuwa niko busy au yeye yuko busy au nini. Kwa I think natamani hiyo date yangu mimi na Rosa Ree kwa sababu I think it's going to be a good night tukienjoy nini, tukinywa nini, tuki have fun. Mimi na Rosa Ree, yeah.
Okay.
Rosa Ree, if you're watching, go, call me. We better go out for that dinner one time, honey.
Na yeye nani anaenda kulipa?
Kwako? Duh, I take care of my own bill. Bill yangu huwaga na take care of my
Kwa hiyo na yeye bili yake na yeye yako. Kila mtu alipe bili yake.
apambane na hali yake, yes.
Bwana. Da, tunaacha na kazi.
Sijamtoa dina, nimeenda naye dina. Kwa hiyo bili ni ya kwako, si umeagiza wewe, si umekula mwenyewe, kwani nikulipie?
Da, sawa.
Mimi nakula kutokana na urefu wa kamba yangu. Sio kamba yako. In a good way.
Okay.
Kwako?
Hapa bongo bongo au mbele?
Hilo swali nishakwambia.
Unajua kuna wale wasanii ambao akija kwenye interview bongo bongo au mbele.
Sio wale wasanii, huyu hapa pembeni yako mwenyewe kashauliza hapa hapa bongo bongo, kaanza hivyo.
Kaanza hivyo hivyo, bongo bongo au mbele.
Kibongo bongo au?
Ah, bongo mimi kama ingekuwa ni kukaa dina na mtu kupiga naye story hivi, Nice Lulu pia angekuwa wa kwanza kwenye menu yangu.
Sasa kwa sababu hiyo haitawezekana.
Hatujasema ni lini. Hatujasema ni lini.
Kwa hiyo mwaka 2000 na ngapi?
Like, huko itakapokuwa tu mimi ningetamani. Lakini ukinipa choice ya kuchagua mtu mwingine, ningemchagua Paul Makonda, mheshimiwa.
Kwa sababu unajua atalipia yeye kila kitu.
No, kwa sababu natamani kuna vitu natamani niongee naye. Nimuulize bro, vipi? Hali yako, hali yangu, hali ya kule imeendaje? Unajua vitu kama hivyo. Yaani huwezi jua, labda unaweza ukaniona nimehama. Nice. Oi, kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki au fans wako?
Da, mi cha kwanza nachoomba ni kwamba support, waendelee ku request kama ngoma hii hapo tayari nishaleta hapa East Africa 5 Select.
Yes.
Yes, na pia naomba wanifollow kwenye page yangu ya Instagram natumia mabi___.
Yes.
At Facebook natumia Mabi Breezy. Yes. Waende pia wakiingia nani Instagram Kuna linki pale, waende watazame ngoma.
True that.
Yes.
Wanangu, design kama Jumatatu yetu sisi imeishia hapa au? Na hisi pia tumemalizia hapa au?
Tukutane kesho guys. Kesho pia ni siku.
Tukutane tena kesho pia. Ni Jumanne nyingine yenye mzuka wake kitofauti ya kipekee pia. Your girl Shemi was in the house, T-Boy 360 was in the house, Mabi just killed it like that. Kama vipi? Hala.
For me, my lover, oh, ah. Yeah, you for there for me. You for there. When the boy they hunger, I for die for you. Oh, yeah. But you say if you no get money, hide your face.